Mwanangu, hebu tulia basi kwa mstaarabu basi.
Wewe, mimi nakupiga mbele tena fresh tu. Yaani mimi fresh mwenzako sawa? Mimi fresh tena kama kawaida. Sio fi lolote lileta polisi nenda na kubutua wewe mshamba wewe. Unaona demo alivyokuwa na dharau? Mimi kweli nani kama ningekuwa nia kumsamehe kwa nantukania mamangu. Wewe
Oya, basi mimi naacha mpigane sasa.
Niache. Sasa niache.
Wewe naacha mpigane.
Kwani wewe ni mwanaume gani ambaye huelewi?
Mimi naacha mpigane sasa.
wewe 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 naweza nikakufanyia kitu kibaya wewe.
Wewe ni mwanaume gani ambaye huelewi eh? Wewe nini? Wewe nini? Subutu fanya nione.
Naweza nikakufanyia kitu kibaya wewe.
Fanya nione.
Oho. Hivi mimi ananichukuliaje wewe?
Blaza, hebu naomba tuelewane kwanza. Hii sio sehemu ya kugombana ndugu zangu, mbona mnielewi? Basi kama mnataka mpigane basi nendeni. Kama mnataka kupigana nendeni basi mkapigane pale kwenu. Dada wewe umekuja hapa unataka hebu sogea hapa, sogea hapa. Umekuja hapa unataka kumwomba radhi mpenzi wako. Sawa, hata kama anaongelea maneno makali lakini wewe mwenyewe ndio umesababisha haya yote. Sio vizuri eh? Sasa wewe hujaenda kwa mwanaume Mbagala ulienda.
Sawa, mimi nilienda, lakini kwa kuna haja yote kuja kuongea maneno haya hapa. Mimi nimekuja lengo na madhumuni kuja kukuomba msamaha. Maneno gani ambayo unaongea sasa?
Sasa sikiliza. Sasa wewe ulisema hakuna kosa aliyokufanyia. Sasa hiyo ndio kosa ambalo limekufanya ya kufukuze. Sasa wewe umekosea nini hapa? Si ulisema hamna kosa. Kosa ndio lilokufanya ukufukuze uondoke nyumbani kwako. Sasa shida iko wapi ndugu yangu?
Kuna kitu ambacho kinaniuma kama hiki. Mimi hamna kitu ambacho siongea blaza. Mimi nagharimikia kama boda boda, narudi saa 9 nyumbani saa 8. Kwa ajili ya kumtafutia huyu na mwanae mpumbavu huyu. Hapo anakuja kunifanyia kitu kama hiki. Mimi nampigia simu mama yake, nimwambia mwanao amenifanyia hiki na hiki.
Sasa dada yangu.
Ananiambia malizane nyonyote watu wazima. Mama yake mimi kunijibu hivi wewe.
Sasa dada yangu, wewe unakuwa na shida kwa mstaarabu. Mtu akusaidia wewe pamoja na mtoto wako, eh? Mtoto wako umemwambia kwamba huyu baba yake amtaki, amsamini, alishakataa tokea ujauzito. Yaani baba mtoto wake amjui, alimkataa, amsaidii kwa lolote. Lakini bwana mkubwa kaamua kukusaidia wewe. Lakini leo hii unakuja kumfanyia mabaya kama haya dadangu. Hivi ungekuwa wewe kweli, hivi kweli ungemsamehe huyu? Sasa vaa viatu vyake, ungemsamehe? Yaani kwa nini unashindwa kutumia akili? Mtoto wa kike una majanga kibao. Mzazi mwenzio kakukataa, yeye kama ukuchukua, anakusaidia, unakaa kwake, unakula kwake, na tena anakutolea barua anataka kukuoa. Hivi ungekuwa ungekubali? Haya, mimi nakwambia msamaha gani hapa kwa wewe kukubalia? Sasa kwa matukio uliyofanya haya, unafikiri kuna mtu anaweza kukusaidia wewe?
Hmm?
Pole mwanangu, pole. Mimi najua matatizo yako. Pole mwanangu. Mimi najua jinsi gani unavyoumia, najua jinsi gani unavyoumia na mwenzako. Sio vizuri. Pole mwanangu, jikaze. Hii ndio dunia. Yaani kwenye maisha changamoto zipo. Kwa hiyo kati ya changamoto kwenye maisha yako pamoja na hii. Kwa hiyo kaza buti mwanangu, mtoto wa kiume, vumilia. Sio vizuri. Usilie sana, sio kufuru Mungu tu. Tayari ishatokea, haina jinsi. Sio vizuri. Kama uliamua kumsaidia yeye pamoja na mtoto wake na leo anakulipa mabaya kama haya, sio swala la kusema kwamba ukufuru Mungu. Sio vizuri. Kinatakiwa kila kitu kinachotokea katika maisha yako kwenye hii dunia, wewe shukuru Mungu, kiwe kizuri kiwe kibaya, shukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anaandaa kila kitu. Kwa hiyo kila kitu wake, na kuna vingine vinakuja kwa sababu. Sio vizuri eh? Kwa hiyo mwanangu, wewe kaza tu mwanangu wa kiume. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuona.
Mpaka mtaani mimi unaniita sina akili. Sawa, mimi namleta huyu mara kwanza nyumbani rafiki zangu mbona wananicheka, unaoaje mwanamke mwenye mtoto?
Pole mwanangu.
Mimi navumilia na pambana kwa ajili yake.
Pole mwanangu, pole mwanangu, pole sana.
Ah, brother, acha brother.
Pole. Sasa dada yangu mwanangu wewe, angalia mwanangu huyu jamaa kwenye familia yake walianza kumlaumu. Sawa, wanamwambia kwamba unauaje mwanamke mwenye mtoto. Sio vizuri. Kumbe kweli sasa hivi ndo anakuja kukumbuka maneno ya familia yake, kwa nini ulioa mwanamke mwenye mtoto? Lakini ninavyojua mimi sio kila mtu mwanamke mwenye mtoto apendwe na mwanaume au haruhusiwi kuolewa, sio kweli. Ni mtu tu mwenye na akili zake. Wewe dada yangu unaonekana huna akili. Wewe kwa nini unafanya hayo yote? Yaani kwa sababu gani? Hebu niambie. Kwa nini yani?
Mimi najua nimemkosea, lakini naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana.
Brother, ningejua kama umenitia hivi siku.
Nisamehe mimi mwanangu, nisamehe. Nisamehe mimi mwanangu. Dada yangu, mimi hapa nakusaidiaje? Yaani mimi nakusaidiaje?
Sele, naomba unisamehe mume wangu. Mimi nimekubali kukiri kosa. Naomba usije ukaniacha.
Msikie bro. Mimi kama simpendi mke wangu. Mimi nampenda sana. Muulize nimemvumilia mangapi huyu, nimemkuta na mangapi? Mengi sana mimi nimemsamehe huyu. Sawa? Yaani ni mengi nimemsamehe brother, hata kusimulia mimi nashindwa. Umeona? Lakini kaacha aishe. Kwa sababu najua tumetoa na mbali tu, yani tumepanga vitu vingi, hata vitu vingine hatujavitimiza, kaleta kitu kingine.
Pole sana mwanangu, pole sana. Mimi najua ni mitihani na kila binadamu anapitia mitihani kama hii. Yaani ukiwa kwenye mahusiano mitihani iko mingi sana. Unaweza kukutana na hili la kwako ni ukaliona kubwa, lakini kuna mtu anapitia mitihani zaidi ya hii kwa ya kwako. Sio vizuri eh? Kwa hiyo mwanangu, wewe piga moyo konde, sio vizuri. Mimi ninachokuomba msaidie mtoto. Yaani yeye hakikisha kama huu unamrudia, lakini kwa niaba ya mtoto. Wewe piga hesabu sasa hivi mtoto atakuwa katika gani? Mtoto ana miezi 9, mtoto bado mchanga. Kama umeamua kulibeba jukumu la mtoto la kuweza kumsaidia kama ulivyosema, wewe mrudie kwa niaba ya mtoto. Mimi nakuomba ndugu yangu, sio vizuri eh? Kwa sababu unajua jinsi gani mtoto atapata tabu. Yaani mimi nakuomba mrudie kwa niaba ya mtoto ambaye aliyokuwa nayo binti. Dadangu, wewe nikwambia kitu kimoja. Kwenye maisha hata kama ukawa unapitia changamoto za aina gani, sawa? Hata kama ukakuta siku na njaa, vumilia njaa, siku moja mtu hawezi kufa. Kwa nini unaleta tamaa za kijinga? Yaani kwa shilingi 2000 unaamua kumdanganya mpenzi wako, eti naenda kwa mamangu mdogo Mbagala. Kumbe unaenda kwa mpenzi wako. Hivi kweli una akili wewe? Una akili kweli dadangu? Yaani una mipango yako kabisa ya kimahusiano, unataka kumwacha mpenzi wako ambaye ana dini na wewe kwa kila kitu. Sawa?
Naomba unisamehe Sele mume wangu. Shetani tu alinipitia. Nisamehe Sele. Sitarudia tena kwenye nililofanya. Hapa ndo naanza kujutia maamuzi yangu Sele.
Pole mwanangu, Sele, pole pole sana mwanangu. Pole mwanangu, pole pole mwanangu. Pole mwanangu, pole sana, pole. Pole Sele mwanangu.
Mimi nimemsamehe.
Eh?
Nimemsamehe. Nimemsamehe sawa. Yaishe. Yaani Laza, nimemsamehe kwa moyo mmoja. Hana shida, yaishe. Yaliyopita tufanye yamepita. Kama yeye ni kweli moyo wake upo dhahiri shairi, amekubali kosa. Sawa, mimi nimemsamehe. Samehe baba.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kama kweli umeamua kumsamehe kwa moyo wote. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Dada yangu, naomba kuanzia leo ubadilike. Hili naamini kwako litakuwa kama fundisho. Sio vizuri. Mimi sitarajii tena ukarudi hapa ukaja kuniambia mpenzi wangu si na nini, sitaki hizi mada. Sio vizuri. Yeye kaamua kukusamehe kwa moyo wake na anakuahidi kwamba utarudi tena kwenye mahusiano kama zamani. Sio vizuri. Dada yangu, mimi nikisikia tena hili blaza Sele akikufanyia tukio lingine lolote, wewe usisite kunipigia simu. Nipigie simu na mimi nitalisimamia hilo. Sio vizuri? Kwa ndugu yangu mimi nasema kwanza hongera sana kwa moyo uliokuwa nao. Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe imani na mimi nakuombeeni, sawa? Na imani kabisa haya yote hayawezi tena kujitokeza kama zamani. Dada kama alivyosema shetani tu alimpitia. Basi umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu zanguni. Karibuni tena siku nyingine, mimi niko hapa. Umeona ndugu yangu, jambo lolote likukuta basi wewe ni usisite kupigia simu uje hapa. Mambo mengine tunamaliza. Sio vizuri?
Sawa ndugu yangu, haina shida, mimi nimekuelewa kaka.
Sawa dadangu, kama una neno lolote la kusema tumalize.
Mimi napenda kusema asante sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia uwe na moyo huu. Sitaki kuamini kwamba mume wangu amenisamehe, ila asante sana.
Sawa, lakini sasa kuanzia sasa hivi huyo mpenzi wako uliokuwa unaishi naye, kama una namba yake naomba ukaiblock, na kama unawasiliana kupitia social network, sio Facebook wapi, naomba ukaiblock. Sitaki kusikia tena habari ya huyo mpenzi. Nenda katulie na mpenzi wako, na kama ndio hivyo amekuahidi atakuoa na barua kishatoa sasa hivi, naomba kuanzia sasa hivi ndugu yangu, ukitoka hapa kampigie simu mama yake, mwambie mimi nimekubali kumwisha mpenzi wangu na sasa hivi tunaishi vizuri kwa amani. Kama kuna process za ndoa, amefanya process za ndoa, maisha mengine yaendelee. Sio vizuri eh? Pengine hayo yanatokea kwa sababu ya kuzini. Unajua kuzini Mwenyezi Mungu hapendi. Ila ukishaoa tayari mshaingia kwenye jambo la heri. Sio vizuri, ni jambo la kumtii Mwenyezi Mungu. Sio vizuri eh? Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Na kama harusi itapita basi nialike, yani nitapofika kabla harusi basi nialike ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Kwaheri ndugu yangu.
Hana mama, Mwenyezi Mungu afanye wepesi bwana. Bwana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afanye wepesi wake. Wakosa nao sasa hivi wameelewana na wanarudi tena kwenye mahusiano yao kama zamani. Jamani, tukio kubwa hapa, kuna kitu cha kujifunza, sawa.
Kwa wewe mwanadada ambaye umepata mpenzi tayari ameshakutolea barua na anakaribia kukuoa, sawa kama vile bibi ana mtoto wa miezi 9, jamaa akakubali kumlea, lakini mwisho wa siku ndio hivyo akatokea hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu afanye wepesi, mambo mengine yanaendelea. So ndugu mtazamaji, mimi naomba usichoke kunifuatilia mimi Mabuti, na ninapokosea comment yako ndio fundisho kwangu. Weka comment yako, Mabuti nakosea fulani, mimi ndo najifunza. Sema vizuri, usisahau kusubscribe, like, comment, share. Kameramani, zima kamera. Na